Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii ya Yosia TV, nimekuja tena mbele zako. Bwana amenipa kibali niweze kusema nawe maneno haya mawili matatu ya ndoto na maana zake. Jambo la kuzingatia kabisa, ndoto afasiri mwanadamu wa kawaida, ila ndoto anayefasiri ni Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake au wapakwa mafuta wake. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Ayubu 33 na mstari wake wa 14, maandiko yanasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Mstari wa 15 maandiko anasema, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, ndipo Mungu pata nafasi ya kuongea na wanadamu. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kusema na wanadamu, lakini pia Mungu sema na watu wake kwa njia kubwa ya ndoto na maana zake. Kwa hiyo leo nimekuja na ndoto na maana zake. Utakapofuatilia somo hili, naamini kuna jambo jipya ambalo utalijua, ambaye unaota ndoto na hujui maana yake, maisha yako yamekuwa yakiharibika, lolote lile ambalo umekuwa ukilifanya limekuwa haliendi vizuri, unajiuliza ni kwa nini, lakini kumbe ulikuwa umeshapewa taarifa katika ulimwengu wa roho juu ya ndoto ambazo unaziota. Kwa hiyo nimepewa mzigo mzito leo kutoa maana ya ndoto na tafasiri zake. Kwa hiyo fuatana nami na Bwana Yesu Kristo atakubariki sana. Jambo la kwanza, kuota ndoto. Kuota ndoto upo mazingira uliokulia mara kwa mara, jua kabisa umefungwa na mazingira hayo. Wewe ambaye ukilala usiku, jambo la kwanza unalala usiku unaota ndoto upo kijijini kwenu, upo mkoani kwenu, upo Mwanza, Singida, Iringa, Tanga, Bukoba, Simiyu, Katavi, Dodoma, Morogoro. Unajiuliza kwa nini ninaota ndoto nipo kijijini. Upo sehemu ambayo umekulia, sehemu ambayo ulikuwa unacheza na watoto wenzio, na umekuwa ni mtu mzima, mwanandoa, mwanamke uliyezaa watoto, mwanaume uliyezaa watoto, au umekuwa baba mtu mzima, mama mtu mzima. Unajiuliza kwa nini kila nikilala usiku ninaota ndoto nipo kijijini kwetu, nipo sehemu ambayo nimekulia, nilikopo ninacheza, au pengine ninaota ndoto nipo mazingira ambayo nilienda kufanyiwa mazindiko au matambiko na waganga kienyeji. Elewa kabisa unapoota ndoto ya namna hiyo, maana Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba vifungo vyako wewe vipo katika eneo ambalo umekulia, vifungo ambavyo umefungwa katika uchumi, katika biashara, katika elimu yako, amen, katika kazi yako, katika mahusiano yako. Maana Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba vifungo ulivyofungwa haujafungwa mjini au hujafungwa eneo ambalo upo saizi. Unaonyeshwa kwamba vifungo vyako vipo kijijini kwenu, vipo eneo ambalo umekulia. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo usipuuzie kabisa, kwa maana ni taarifa ambayo Yesu anakufunulia kwamba unapoomba maombi hakikisha unalegeza kila nira na vifungo vyote ambavyo adui amekufunga ulimwengu wa roho kupitia mazingira ambayo umekulia, au kupitia mazingira ambayo ulikuwa mtoto unavaa nguo za kitoto, unasema kitoto, unaongea kitoto, unakula kitoto, unacheza na watoto wenzako. Ghafla unaota ndoto upo na watu wa watoto wenzako ambao ulicheza nao, ulikuwa nao. Elewa kabisa mazingira hayo ndiyo yaliyokufunga. Na kuna wengine pia huwa wanalala wanaota ndoto wamevaa nguo za darasa za awali au shule ya awali, chekechea, darasa la kwanza, la pili, la tatu, wamevaa bukta, wamevaa pensi, wameshika na mifagio, wanaenda shuleni. Unajiuliza, mbona mimi ni mtu mzima, kwa nini nisiote ndoto nipo shule za next level, niko shule za mbali, niko shule za sekondari au niko shule za vyuo vikuu? Unashangaa unaota ndoto upo darasa la kwanza au upo shule za msingi. Elewa kabisa hizo ni ndoto ambazo unafahamishwa kwamba vifungo unavyopitia au vifungo ulivyo navyo, maanake ni vifungo vya mazingira ambayo umekulia au mazingira ambayo umeyaishi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo, hakikisha unaomba na kutengua maagano yote kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini pia kuota ndoto unaongea na viongozi wa nchi, jua wewe nyota yako ya ukuu au nyota yako ni kubwa ya watu wakubwa au viongozi wakubwa. Unapolala unaota ndoto unaongea na wabunge, unaongea na mawaziri, unaongea na marais au unaongea na watu wakubwa kutoka mataifa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Maana yake elewa kabisa unaonyeshwa kwamba nyota ambayo unayo ni nyota kubwa, ni nyota ambayo ni ya watu wakubwa, wafalme wakubwa. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, hakikisha unasimama katika maombi, unahatamia ndoto zako kwa kuziombea. Adui ana tabia moja, akishaona kwamba umeshajua wewe ni nani au unaelekea wapi, jambo la kwanza ataenda kuizima ndoto yako. Atakapoizima ndoto yako, elewa kabisa kuna jambo ambalo utalipata au ambalo utalimiliki. Nenda kamuulize Amini Yusufu kilichomtokea. Nyota yake ilikuwa ni nyota ya wakuu, nyota ya kuabudiwa, manake ni nyota ya uongozi. Alipoambia Ndugu zake wakamhusudu, wakamwambia, wewe hiyo ndoto yako haitatimia, kwanza sisi hatuwezi kuwa watumwa wako. Kwa hiyo unapoota ndoto za ukubwa au ndoto unaongea na viongozi na watu wakubwa, maraisi, mawaziri, wabunge, viongozi wakuu wa wilaya, elewa kabisa nyota yako ni ya ukuu, nyota yako ni ya ukubwa. Maanake Mungu anakuonyesha kupitia wewe kuna watu ambao watanufaika, au kuna watu ambao watasaidika kupitia nyota yako au kupitia ngazi ambayo Mungu amekuandalia. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, una uhitaji wa maombi makali, kuomba na kuyatamia ndoto zako ili adui mabaya yote aliyoyaandaa kwako yasiweze kutimia. Manake kama kuna roho ya uharibifu yoyote ile adui ameiandaa kuwa ndoto zako iweze kushindwa na kuharibiwa. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unaiatamia kwa maombi ili Yesu aweze kuitimiza. Lakini pia kuota ndoto upo porini unachunga kondoo, maana yake ni kalama ya uchungaji wa kanisa. Wewe ambaye ukilala usiku unaota ndoto uko porini, uko msituni, lakini ghafla na kondoo wengi uko malishoni, unalisha kondoo nao wanakutii. Ukiwaambia nenda kulia, nenda kulia. Ukisema nenda mashariki, magharibi, nao wanakutii. Elewa kabisa Mungu anakuonyesha kwamba wito wako wewe ni wa kuchunga kanisa, au wito wako wewe ni wa kusimamia kanisa. Walio wengi wanadharau ndoto za namna hii, wanakimbilia kufanya biashara, wanakimbilia kwenda kwenye ukilimo, wanakimbilia kwenda kwenye ufugaji, wanakimbilia kwenda kwenye ajira, wanauacha wito wa Mungu. Na ndio maana mambo ya watu wengi yamekuwa yakipigwa, Mungu amekuwa akiadhibu. Mtu anajiuliza, Mungu, mbona mimi ni mwaminifu, ninahudhuria ibada zote, ninafanya mambo yangu, lakini elewa kabisa kuna jambo ambalo Mungu amekuitia, upo kinyume na agano ambalo Mungu amekuitia. Unapoota ndoto unachunga kondoo porini, elewa kabisa ni kalama ya uchungaji ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, unahitaji usalama wa kumkaribia Roho Mtakatifu sana, ili shetani asije akaondoa kiu ya maombi, asije akaondoa kiu ya wito wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, jambo la kwanza mwambie Mungu, naomba timiliza ahadi yako juu yangu, nipo tayari kutumika. Unapokataa wito wa Mungu, elewa kabisa unamkataa Mungu mwenyewe, au unapokataa wito wa Yesu, elewa kabisa unayemkataa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo, unachunga kondoo, unasimamia kondoo, elewa kabisa Mungu anakuonyesha kwamba wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi wa kanisa au ni mchungaji wa kanisa. Haijalishi ni muumini, haijalishi ni mwinjilisti wa kawaida, haijalishi ni shemasi wa kawaida, maanake Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba wewe ni kiongozi wake, una haki na unaweza kulisimamia kanisa. Kwa hiyo utakuwa una uhitaji mkubwa wa kumnyenyekea baba yako wa kiroho, kwa sababu yeye atakumiminia mafuta na atakubariki. Lakini pia Yesu pia ataachilia neema ya karama na vipawa vya uongozi mkubwa ndani yako. Lakini pia kuota ndoto upo porini unachunga kondoo, nimeshakwambia kwamba ni karama ya uongozi. Lakini pia kuota ndoto unamiminiwa mafuta juu ya kichwa chako. Jua wewe pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unamiminiwa mafuta juu ya kichwa chako, jua wewe pia unawekwa wakfu kuwa kiongozi. Lakini maana ya pili pia elewa kabisa, maana yake Yesu anakuonyesha kwamba wewe unamiminiwa upako wa Roho Mtakatifu pale ambapo utaona unamiminiwa mafuta na babako wa kiroho au na mtume na nabii na mchungaji na mwinjilisti na mwalimu, jua kabisa ndani yako unapata upako mpya wa uongozi, au unamiminiwa mafuta ya kuwa kiongozi, au unamiminiwa mafuta ya kufurikwa na Roho Mtakatifu. Utaona utakotokea umeota hiyo ndoto, ghafla utaanza kuona badiliko, kuomba kwako kutakuwa kwa tofauti. Kama ulikuwa unaomba nusu saa dakika 40, ghafla utakuwa unatembea kwa lisali moja masaa mawili, masaa matatu, masaa manne. Kwa sababu gani? Ndani yako Roho Mtakatifu amemiminika, ameshuka na amekupa nguvu ya upako mpya. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 61 pale maandiko yanasema, Roho wa Mungu yu juu yangu kwa sababu Bwana amenimiminia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo unamiminiwa mafuta, elewa kabisa ni kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho kinafurika juu yako au kinajaa ndani yako. Lakini pia kuota ndoto umepoteza maisha au umekufa, lakini unajiona ndani ya jeneza, maana yake nini?
Walio wengi wamekuwa wakiota ndoto ya namna hii, lakini wamekuwa wakiogopa, wanasema hii ni ndoto mbaya na ni ndoto ya kutisha. Nisikilize, nimetoa kama umesubscribe channel yangu hii, kuna masomo mengi nimetoa ya kuota ndoto umekufa au kuota ndoto na jeneza, lakini hii ni ndoto ya tofauti kidogo. Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unazikwa, upo ndani ya jeneza, lakini wewe unajiona, unakuta watu wanapita wanauaga mwili, lakini wewe unajiona kabisa upo ndani ya jeneza, lakini wewe ni mzima. Maana yake ni nini? Maana yake unaonyesha kwamba utu wako wa kale umekufa, sasa umekuwa utu mpya. Na ndoto hizi huwa wanaotaga sana wachanga wa kiroho, waliokoka mapema, au wale ambao walikuwa wanateswa na maroho ya dhambi, maagano ya dhambi, vifungo vya dhambi. Utakapoomba kwa bidii, kwa kumaanisha ule mwili wa kale ambao unakutesa, umekuwa mzinzi, umekuwa mchafu, umekuwa ni mtu ambaye unateswa na hii dunia. Utakapolala ukaota ndoto na uzika mwili wa kale, unajiona kabisa unazika mwili, alafu wewe ni mzima. Maana yake Roho Mtakatifu anakuonyesha utu wako wa kale, au dhambi zako za kale zimeondolewa, au zile tabia za kale ambazo zilikuwa zinakutenga mbali na Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ameshaziondoa na ameshazihamisha. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unaomba upako wa Roho Mtakatifu ufurike zaidi ndani yako, ujae zaidi ndani yako. Hapo chini mpendo wangu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Hakuna chochote ambacho utapungukiwa kuwa kwanza kupata notification zote ambazo ninazitoa katika channel hii. Lakini pia ndoto nyingine, kuota ndoto unaomba ndotoni ni alama ya kufunikwa kwa Roho Mtakatifu ambaye unalala unaota ndoto, upo kwenye ndoto, ghafla unaomba kusikoweza kutamkwa, unaomba mpaka unanena kwa lugha, au unaomba mpaka midomo inacheza, mpaka nguvu ya kutamka imeisha, unaomba mpaka mwenyewe unajishangaa. Elewa kabisa umefurikwa na Roho Mtakatifu. Hakuna adui ambaye atakuweza au hakuna adui ambaye atakushinda. Kwa unapoota ndoto unaomba ulimwengu wa roho, elewa kabisa upo ndani ya mapenzi ya Mungu, upo ndani ya wingu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia kuota ndoto unachuma uyoga, manake nini? Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unachuma uyoga barabarani, au unachuma uyoga msituni, au unachuma uyoga kwenye miti, au unachuma uyoga eneo lolote lile, ghafla unaona uyoga umestawi, uyoga mwingi sana, manake Mungu anakuonyesha kuna baraka nyingi ambazo ziko mbele yako. Unapoota ndoto unachuma uyoga, manake Roho Mtakatifu anakufahamisha kwamba mbele yako kuna baraka nyingi ambazo umeandaliwa. God bless you. Mungu akutunze. Ninaomba jambo la kuzingatia. Hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, kuwa kwanza kupata masomo yote ambayo ninayatoa katika channel hii. Unaweza kushare ujumbe wafikie watu wengi zaidi, na Bwana atakubariki sana. Ukihitaji maana ya ndoto zaidi, tafsiri ya ndoto zaidi, namba ziko hapo za WhatsApp. Unaweza kunifollow WhatsApp. Una maswali yoyote, unahitaji ushauri, maombi, maombezi, pia nitakusaidia kwa vile Roho Mtakatifu atakavyonipa maelekezo. Mungu akutunze, ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante.